Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kina mazimwi, mbona anatuadhibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe anajua kile anachotumia uchawi.
Mke wangu, unajua siku hizi umebadilika sana. Uko tofauti kabisa na vile ambavyo nakufahamu. Uko tofauti kabisa na tulivyokuwa tukiishi huko tulikotoka.
Mume wangu, mimi niko sawa. Ni wasiwasi wako tu. Mimi niko sawa kabisa. Isipokuwa tu labda ni mazingira tulivyotoka Tanga na kufika huko. Ni mazingira yamebadilika. Lakini mimi ni mke wako yule yule mume wangu. Sijabadilika chochote. Unavyoniona mimi ndio yule yule mke wako.
Siku hizi wewe hunitazami kama vile ambavyo ulikuwa ukinitazama zamani kama mume wako. Siku hizi hunihudumii kama ambavyo ulikuwa unanihudumia zamani. Sasa sijui umeanza kuizoea ndoa. Yaani siku hizi umebadilika kabisa. Sio wewe ambaye nakufahamu. Sio wewe ambaye ulinishawishi mimi kutoka kwenye uchumba kuja kwenye ndoa. Sio wewe ambaye umenishawishi mimi nikuingize humu ndani uwe mama wa familia yangu. Umebadilika kabisa, umekuwa mtu wa tofauti. Umekuwa watu wawili tofauti.
Mimi naona mume wangu kuna kitu unasahau. Wewe unikosei? Mbona mara nyingi unanikosea na nakusamehe? Hasa kipi ambacho kinakufanya wewe uniambie mimi nimebadilika? Na yaani sijui nisemaje. Ila mimi ni mke wako yule yule na sijabadilika chochote. Mimi ndo yule mke wako. Kwa hiyo ninakuomba tu uelewe hivyo.
Mimi naona tuishie tu hapo. Haina shida kwa sababu mimi naona kabisa hatuwezi kupata mwafaka. Lengo langu mimi ilikuwa ni kutengeneza, kwa sababu mimi sitaki ndoa iharibike. Lakini wewe unaonekana kama vile unabeza, hujali. Alafu unaona sawa tu. Basi wacha tuishie tu hapo hapo.
Sawa.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kina mazimwi, mbona anatuadhibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe anajua kile anachotumia uchawi.
Omoza, hivi unajua nakuheshimu sana na sijawahi kukuvunjia heshima, lakini tunakuelekea nitakuvunjia heshima. Hivi kwa nini unapenda kuingilia maisha yangu? Kwa nini unapenda kuyafuatilia maisha yangu binafsi? Kwa nini unapenda kuingilia mahusiano yangu? Mimi Victor sikulazimishwa kuwa naye. Niliamua mwenyewe kwa moyo wangu mmoja. Tena nimeridhika kuwa naye kwa sababu ndo mwanaume pekee anayenipa furaha. Ndo mwanaume pekee ambaye hata nikilala namuota. Ndo mwanaume pekee ambaye anaweza akajenga future nzuri ya maisha yangu. Sasa sijui kwa nini unapenda kunifuatilia. Kwa nini unapenda kuingilia mahusiano ambayo mimi yananipa furaha? Kwamba wewe shida yako unataka mimi uone nahangaika leo niko na huyu kesho niko na huyu ndio utaridhika, si ndio? Niko na Victor na siwezi kumwacha. Kwa sababu yule ndo pekee ambaye anatengeneza furaha kwenye maisha yangu. Ndo pekee anayenionyesha nuru ya mapenzi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo acha kuyafuatilia mahusiano yangu.
Tatu. Nakumbuka bibi yangu ameshainielezea kwa mimi nina jicho la tatu. Endapo mtu ambaye ana macho mawili hawezi kuona. Ila mimi ambaye nina jicho la tatu siwezi nikaona kitu afu nikakiweka tu nikakiacha tu kipite. Ni lazima nikwambie, Tatu umerogwa. Tena umewekwa kwenye kifungo kigumu ambacho ni cha mapenzi, ambacho yani umuelewi mtu yoyote atayeongea. Yaani nikiongea hapo utaniona kama mimi mjinga, wewe ndio upo sahihi. Na wakati ninachokwambia ndo sahihi.
Aha. Sawa, nimekuelewa. Na nimekubali kwamba nimerogwa. Sasa nataka wewe mwenye jicho la tatu nielezee nimerogwaje. Maanake mimi sina taarifa kwamba nimerogwa.
Ni mara yangu ya kwanza kuvunja miko yangu kwa kuamua kuanga mchana, lakini kuna kitu nimekosea. Sijachukua nywele zake za utosi. Yule ni mwanamke mzuri katika eneo hili lote. Nataka nimmiliki. Nataka nimfanye awe katika himaya yangu. Sasa nakuagiza, nenda ukaniletee nywele zake haraka.
Omoza, kumbe wewe ni mwanaume muongo hivi, si ndio? Ina maana yote yanayoonyesha mimi sio mapenzi. Yale yote yanayonionyesha Victor sio mapenzi. Ni uchawi. Nimerogwa. Kwa nini Omoza unataka uniharibie maisha yangu? Kwa nini unataka uniharibie mahusiano yangu? Yaani unatumia uongo wako na udanganyifu wako kuja kunivuruga, si ndio? Wewe ni mwanaume Omoza. Tafuta mwanamke atakayekupenda kwa sababu mimi sikuelewi unachomaanisha kwangu ni nini. Naona kama unataka kunidhihaki, unataka kuniharibia akili yangu, unataka kuniharibia yale mahusiano yangu. Unataka kuniharibia kwa yule mtu ninayemhitaji kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu. Hautofanikiwa. Na nakwambia hautofanikiwa. Yule ndo pekee ambaye mimi namhitaji na ndo pekee ambaye namtaka. Acha, acha unafiki Omoza, acha unafiki.
Nikiwa kama kijana ninayejitambua, siwezi kumuona mwanamke mzuri kama huyu akiingizwa kwenye mapenzi ya kichawi ambayo yanamuendesha katika maisha yake. Nikiwa kama kijana ninayejitambua, siwezi kukubaliana na kitu kama hiki.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kina mazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia uchawi.
Halo. Nilikuwa nauliza vipi mmefikia wapi kuhusu yale masuala ya fedha? Ah, okay, sawa. Sasa nilikuwa naona kwa nini tusingebadilisha mfumo wa zile pesa? Haina shida. Utanijulisha basi. Utanijulisha kama utakuwa umeshabadilisha mfumo wote. Ngoja kwanza nitakupigia. Mume wangu, hivi hujaona kama naongea na simu hapa ya kazi? Ah, sio kazi tu. Nadhani naongea masuala ya biashara. Lakini mume wangu umetoka huko. Oh, ni muda kweli wa kushikana shikana mume wangu kweli?
Sasa mke wangu, kwani kuongea na simu na mimi kushika kuna kuhusiana nini sasa?
Yaani sizungumzii saizi masuala ya upendo, nazungumzia masuala ya kazi. Umenikuta naongea na simu ya kazi. Kwa hiyo ungeniacha basi kwanza niongee na simu then tuendelee.
Sasa kama ni simu ya kazi, mimi ningejua kama ni simu ya kazi, lakini pia hicho sio kilichonileta mimi hapa. Mimi nimekuja kukuaga, natoka. Kuna sehemu naenda. Sawa mama.
Unatoka. Sasa kama unatoka si uende mpaka uniage. Jamani. Haina shida. Nisamee, nilikuwa nimekata kidogo. Nisamee.
Lakini umeshanielewa mpaka hapo.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia uchawi.
Vipi? Mbona umekuja kwa staili?
Nikuulize swali Victor. Umewahi imani za kishirikina labda? Manake sielewi. Kwa nini kila mtu aamini mahusiano yetu? Anaamini mahusiano ya mimi na wewe ni uchawi uliopo kati yetu. Wanaamini kwamba umetumia njia za kishirikina kunipata mimi. Kwa nini kila mtu anakuwa na imani hii? Hivi ni kweli kwamba mimi na wewe kuwa pamoja ni ushirikina? Ni ushirikina ndio uliofanya mimi na wewe tuwe pamoja leo?
Afu na huo uchawi ambao wewe unausemea ni uchawi gani? Wewe umeshaniona mimi nina dalili zozote za hayo mambo ambayo unayaongelea? Aya, tuachane nao. Ni nani ambaye amekupa taarifa hizo?
Hicho ndio kitu pekee kinachonishangaza. Sijawahi kuona na tunguli, sijawahi kuona na ilizi. Lakini nashangaa Omoza anakuja kuniambia kwamba wewe na mimi mahusiano yetu sababu ni ushirikina. Sababu ni nguvu za giza ulizozitumia wewe kunipata mimi. Na sio Omoza tu Victor. Hayo maneno kila mtu anaongea. Hapa mtaani kila mtu anaongea kwamba mahusiano yangu mimi na wewe ni ushirikina uliopo kati yetu. Ni ushirikina ambao unautumia wewe kunipata mimi.
Si ni Omoza ndo aliyekwambia?
Ndiyo, ni Omoza.
Sasa mimi nataka twende kwa huyo Omoza. Akakwambia, akaongea hayo maneno mbele yangu na mimi nikiwepo. Afu tuone kama huo ujasiri anao.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia uchawi. Uchawi. Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi.
Karibu.
Asante.
Ndani.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe na.
Amen.
Samahani, nimemkuta mzee?
Baba ametoka, walikuwa wameelekea kwenye maombi ya asubuhi mpaka muda huu bado hajafika. Ila sidhani kama anaweza akawa yuko mbali sana.
Ah, okay. Basi sawa. Lengo langu lilikuwa ni kuja kumuona, nilikuwa na shida naye yeye.
Haina shida, unaweza ukaniachia kama kuna maagizo, ila akifika nimpe taarifa yako.
Ah, hapana. Nitakutana naye yeye mwenyewe. Nitamfikishia ambacho nilikuwa nataka kumfikishia.
Sawa.
Ndio.
Alafu sijakuonapo ibadani hizi siku ngapi? Kwanza kama kuna shida ambayo inakusumbua brother, maana sio kawaida yako kuwa hivyo.
Hapana. Hamna tatizo lolote. Hamna changamoto, ni mambo ya hapa na pale tu mdogo wangu. Mambo kidogo, si unajua mambo ya dunia.
Ndio.
Yeah. Hivi Biblia huwa inamtafsiri mwanamke kama mtu aina gani?
Biblia inapomwelezea mwanamke inamwelezea kama pambo la nyumba. Alafu Biblia hiyo hiyo inapomwelezea mwanamke inamwelezea kama kiumbe dhaifu. Mungu alivyomuumba Adamu akaona haitoshi kuwa peke yake, akaamua mfanyie msaidizi ambaye ndo Hawa kwa ajili ya kuishi naye. Ina maana kwenye haya mambo yote ambayo tunayafanya sisi, mwanamke ni msaidizi wetu. Alafu mwanamke huyo huyo Biblia inasema ishini na mwanamke kwa akili.
Okay. Nimekuelewa. Lakini wanawake ni watu ambao hawajui wao wenyewe ni watu wa aina gani. Leo wanakuwa rafiki, kesho wanakuwa adui. Leo anakuwa na amani, kesho yeye ndo anavunja amani. Kuna wakati mwingine wanataka kufanya majukumu mpaka ya mwanaume yawe ya kwake yeye mwanamke. Hapo ndo napochanganyikiwa.
Ni kweli unachosema, kwa sababu na ndio maana hata Biblia inasema tuishi na mwanamke kwa akili. Cha kwanza, mwanamke ni pambo la nyumba. Alafu pia mwanamke kuna vitu ambavyo ye mwenyewe binafsi anakuwaga anavitaka, Yaani ambao ni matamanio yake yako ndani. Anakuwa anatamani kwamba anatamani mume wangu labda awe hivi, mtu fulani awe hivi. Sasa akiona kama unatoka kwenye ile line, hicho kitu kinakuwa kinamkera. Pia mwanamke hatosheki na kile kitu ambacho anacho. Na ndio maana unaweza ukamnunulia simu akataka vocha, ukampa vocha akataka simu. Mwanamke ana tamaa ile ambayo inamzidi hadi yeye mwenyewe.
Nimekuelewa sana mtumishi. Na pia kuna kitu nimeongeza kwenye ufahamu wangu, nimejifunza. Kuna sehemu nilikuwa naenda, nikaona nipite mara moja ndio nielekee huko.
Karibu tena.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona anatuadhibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia. Uchawi, uchawi, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo.
Utitiri. Utitiri, wewe ni nani unayekuja katikati ya malengo na kusababisha yule jogoo nilipanga kumchinja siku ya Sabato nimchinje usiku wa Pasaka?
Unadhani unanitisha? Mimi ni beberu. Hata ningekuwa mbali wa kiasi gani, ni lazima usikie harufu yangu. Mimi nikiwa kama nuru, siwezi kuvumilia kitu chochote kikaleta athari kwenye huu mtaa. Na ninajua wewe ndio giza ya huu mtaa.
Ni heri kimbunga ama tufani kilichokukuta katika kupwa, lakini sio kuingia katika mto wangu. Angali unajua mimi ni mamba, tena mwenye njaa kali.
Haunitishi kwa lolote na wala sikuogopi. Usije ukadhani umekuja hapa upo na milangilangi yako hiyo ukafikiri kama mimi nakuogopa. Ni ile mlango ulioingilia ndio utokee.
Subiri. Nadhani hivi karibuni nitaenda kuonyesha kucha zangu kwako, na nitakuonyesha hilo giza ambalo wewe unalizungumzia ni kwa nini liliitwa giza. Kila kizuizi ambacho huwa kinatokea katika njia zangu, huwa ni lazima nitafute suluhu na jinsi ya kuziba midomo isiendelee kunong'ona. Sasa kwa kuwa ni wewe ambaye umekatisha kwa wakati huu, lolote linaweza kutokea.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona anatuadhibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia. Uchawi, uchawi, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo.
Afadhali mume wangu umekuja. Maana nilikuwa nataka kutoka. Nimetafuta funguo kufuli kote huko sijaiona. Kwa afadhali umekuja. Maana ni muda wangu wa kutoka sasa hivi.
Ina maana mke wangu, hizo adabu za wapi? Unashindwa kumheshimu hata mgeni?
Mgeni? Habari blaza.
Safi.
Sikiliza mume wangu nikwambie. Si ulitoka? Na mimi ni muda wangu wa kutoka. Nika enjoy, nika relax kama ulivyo kumeenda huko umeenjoy, umerelax mwenyewe. Kwa hata mimi ndio muda wangu huu. Huko baba. Hey, usiniangalie, ndio muda wangu wa kurelax na mimi natoka.
Ndugu yangu, haya maisha unaonyesha hapa shemeji yetu, haya sio maisha mazuri, na kitendo alichokifanya hapa ukikichukulia poa poa kinaweza kufanya ndoa yako ikaenda mlama.
Ni bora umejionea mwenyewe brother. Kwa sababu nikisema mimi unasema mimi mpole sana. Ndio maana mimi namwachia cheo mwanamke. Lakini wewe swala lazima umeliona. Hili swala ni swala zito. Alafu sasa huyu ni mke. Alafu hii ni ndoa. Unaelewa brother? Sio mtu wa kupita, ni ndoa. Hebu niambie, kwa swala kama hili mimi nafanyaje brother yangu?
Kuishi wawili kuna changamoto sana, na maisha ya ndoa vile vile yana changamoto sana, na maamuzi ni ya kwako, na kuna unaweza kuchukua maamuzi ya aina mbili au tatu, aidha uende serikalini, kidini, hata kijamii, kwa sababu ndio asili yetu.
Unachosema ni sawa, sawa brother, nimekuelewa, nimekusikia pia. Lakini kwenye hili ngoja kwanza nilichunguze, nijipe muda nione kama linawezekana au haliwezekani. Alafu mimi kama mwanaume nitafanya maamuzi.
Sawa, lakini uwe makini.
Nimekuelewa bro. Nitakuwa makini sana zaidi ya sana.
Sawa.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona natuwazibu? Wengine hatulali ndoa.
Wewe sister, wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani kiufupi umenivutia. Natamani nikusifie. Kuanzia muonekano wako, sura yako, shape lako, mwendo wako. Umenivutia sana. Nadhani nimekupenda.
Wewe ni mwanaume mzuri sana. Kwa unataka kuniambia hapo ulipo wewe hauna mahusiano yoyote? Yaani upo single?
Hapo awali sikuwa single. Lakini kwa sasa nimekuona wewe na ndio maana nimeamua kukwambia. Kama vipi tumalize?
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyama.
Vipi?
Salama, habari za ulikotoka?
Njema. Mwenyewe.
Sawa, karibu tu.
Asante. Mbona kinyonge?
Hamna, niko sawa. Hivi wewe unaona sawa ya mambo yanaendelea? Maana mimi nilipokuja kwenu kukuposa nilikuwa na matumaini kwamba tunatakiwa tujenge familia, tuishi kama ndugu, rafiki, lakini pia kama familia. Lakini tofauti na ilivyokuwa sasa, mambo yamekuwa tofauti kabisa, tofauti na nilivyotegemea, tofauti na nilivyokujua.
Oh, nimekusikia vizuri sana mume wangu. Na kilichonileta hapa mume wangu, nimekuja kudai talaka yangu. Nimechoka kuishi na mwanaume kama wewe. Hivyo basi, nimekuja kuomba talaka.
Nadhani nilivyokuja kwenu kukuoa, sikuja kukuoa ili mwisho wa dakika tuachane. Nilikuja kukuchukua ili tuishi pamoja mpaka tunapozeeka, tuwaone wajukuu tukiwa wote hapa. Sasa kama unasema umechoka, sijui talaka, hilo halikuwa lengo la sisi wawili na wala haikuwa plani yangu mimi. Labda kama ilikuwa plani yako kwenye kichwa, lakini hukuwahi kuniambia hiyo plani. Kwa hiyo sisi kwetu hakuna mtu ambaye amewahi kuoa na kuacha, kuanzia baba, babu, babu na babu. Kwa sisi kwetu hilo swala la kuachana halipo. Mimi nitakuwa wa kwanza. Sio, umenielewa? Familia yetu sisi hatujui kuacha, tunajua kuoa, na ndio misingi ambayo nimepewa na familia yangu mimi. Kwa hiyo swala la talaka kwangu mimi, sijui hata linafananaje. Mimi hilo kwangu haliwezekani kabisa na halipo, na sijui inafananaje.
Wewe nenda tu, ila ninachotaka mimi talaka yangu tu. Kwanza mwanamume mwenyewe Mwanza da kufika kwenye shughuli.
Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo. Hivi ni nini kinamsibu? Mbona hatuelewi? Utaratibu kinyamazimwi, mbona anatuadhibu? Wengine hatulali, ndoa zinasumbua, kumbe yeye anajua kile anachotumia uchawi, uchawi. Mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi huyo, mchawi wa ndoa huyo, mchawi